Mambo vipi mwanafamilia wa JM Media? Bana, mimi naitwa John Peter Lowland. Siku zote lazima nikuletee michongo ambayo maybe ilikuwa inakusumbua, lakini mimi nakurahisishia maisha. Bana, leo mimi nataka tupige story vitu fulani fulani hivi unique. Generation hii imekuwa ni ya electronics sana. Mtu anaendesha maisha yake kupitia utandawazi. Yes, nikisema utandawazi hatuwezi kusema utandawazi bila kuhusisha devices. Devices nikisema ni computer device. Inaweza kuwa simu au laptops. Kuna watu wanafanya mambo mengi sana kwenye mitandao. Yes, kuna ambao wanafanya kuingiza hela, kuna ambao wanafanya wanaandaa maudhui, kazi nyingi sana watu wanafanya. So mi leo bwana nataka tupige story na nikuletee kitu ambacho kitakuwa bora sana kwako. Kwa mfano kuna kijana au mzazi anataka kumnunulia mtoto wake laptops. Najua kuna watu wanahangaika kuweza kupata sehemu bora na nzuri ambayo anaweza kupata device au laptop kwa bei nzuri na yenye ubora. Yes, mtoto akaanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Lakini pia kuna mtu ambaye ameanza kujifunza graphics leo, naye pia anahitaji laptops kwa ajili ya kudesign ni poster nini. Lakini pia kuna mtu kaajiriwa leo anahitaji laptops, so huyo naye pia anahitaji laptop yenye uwezo fulani hivi kutokana na matumizi yake. Lakini pia kuna mtu anafanya coding, anasoma IT, anahitaji laptop powerful aweze kurun ma Java, ma CSS, ma Android Studio, anahitaji laptop pia yenye uwezo. Lakini pia kuna engineer iko site kwenye minara huko wapi mbali, anaenda poli, anahitaji laptop pia yenye nguvu na ambayo inakaa chaji kwa muda mrefu. Yupo kijana anacheza forex, cryptocurrency, wazoea cryptocurrency, anahitaji laptop ambao simple portable ambao anaweza kaiwasha sehemu yoyote, iwe na touch, ina urahisi fulani wa mambo. Lakini pia yupo mwanasheria ambaye yeye ni kusoma document, kuandika barua, kufanya recommendation ya vitu mbalimbali, kutuma emails. Lakini pia huyu naye anahitaji la laptop. Laptop yake pia hahitaji mambo mengi sana, ni simple tu ndogo ambayo inaweza kufungua document na vitu vingine. So mimi leo nimekuletea makundi yote haya wote, nataka niwaletee laptop ambayo itawafaa. Yes. Hapa tuko Unicenter Technology, wauzaji wa laptops, laptop mbalimbali. So nataka nikuletee laptop za economic na ambazo zina bei ya juu kidogo kutokana na matumizi ya mtu. So wewe ni kazi kwako kuchagua kutokana na mfuko wako au kutokana na matumizi yako. Laptop ambazo nataka kukuletea kwa mfano ninazo laptop hapa za mfano. Yes, na HP mbili hapa. Hii HP ni 360. Nikisema 360 ni HP ambayo ina rotate, unaweza ukaizungusha ikageuka kama tablet. Yes. Laptop kama hii unaipata hapa Unicenter Technology kwa bei nzuri sana. Ni kama 330,000 tu, lakini ikiwa na ofa ya begi, mouse na mousepad. So ukaipata hii laptop ambao uwezo wake ni RAM 4, ina SSD 128, ni Intel. Unaipata hii laptop. Hii laptop kwa mtu ambaye anataka tu kusoma emails, internet, kuangalia movie, kusoma document, kutype, inamfaa sana. Ni kwa bei hiyo hapo. Unakuja unaichukua hapa kwetu, inakaa chaji masaa ya kutosha. Unaichukua unaenda kufanya matumizi yako. Lakini pia nayo laptop hii hapa aina ya Lenovo ambayo inauzwa 390,000. Lakini pia nayo Lenovo hii hapa na yenyewe pia unaipata kwa bei poa kabisa, ambayo ni 390,000. Lakini pia mbali na hilo kuna wale maofisini ambao kuna wale ambao wana heavy task computer. Hapa pia nao nazo laptop zao. Kuna wale wazee wa gaming, watu wa kucheza games, unaipata mashine kama hii kabisa. Keyboard unaiona keyboard inawaka. Kwa wenye experience na computer nadhani unaijua hii computer uwezo wake. Ni computer ambayo ina uwezo mkubwa sana. Unaweza kalani kwa mfano mtu anafanya mambo ya editing za videos, kwenye swala la kurender na kuexport ni muda mfupi sana unakuwa umemaliza video lako la GB 2. Kuna wale wanafanya mambo ya shooting kwenye maharusi nini. So PC kubwa kama hii inakufaa sana, lakini PC pia unaweza kuipata hapa kwetu. Yes.
Kikubwa ambacho nataka ufahamu, ukija hapa Unicenter lazima tukupatie ushauri kutokana na matumizi yako, lakini pia tukiweza kuwa complete business lazima upate offer kama hizi, mousepad, begi, offer kama hizi lazima ujipatie. Yo, so nachotaka kuweza kukuambia ni usisahau kutucheki kwenye namba ya 0718 50 33 50. Tupigie kwenye hii namba, then unaweza tukaongea business, then tukakuelekeza ukafika ofisini kwetu na biashara tukafanya. Lakini pia kingine nataka nikujuze, tuna mnada ambao tunaofanya kila siku ya Jumatatu. Lakini cha msingi nachotaka kufahamu ni kwamba uwe TikTok, yes, uwe TikTok search JM Media Online. Yani kila Jumatatu tunakuwa na mnada, tunavunja bei, naambia laptop kama hizi utazipata kwa bei nafuu sana. So cha kufanya kama unataka kuwa karibu nasi ili tukiingia live session ili wa kwanza kutuona, make sure unatufollow kwenye TikTok ama JM Media Online. So kila siku ya Jumatatu lazima tukuletee ofa mbalimbali. Lakini pia kama unataka kujua matatizo ya computers, unahitaji computer accessories, battery, vioo, chargers, vyote unaweza kuvipata. Ni kikubwa tu kuwasiliana na kuweza kujua laptop yako aina gani. Lakini pia usisahau tunauza na desktop pia kwa matumizi ya ofisini. Tunauza pia za aina mbalimbali na uwezo tofauti tofauti, inategemea na bei ambayo utapenda. Bwana, karibu sana. Tunakukaribisha sana. Cha zaidi ukipata mtu ambaye anahitaji pia laptop ukamleta kwetu, kutakuwa na commission kwako. So hii ni kama offer kwako, ni shukrani kwako. Bana, karibu sana. Bye bye.